Kwanza kabisa yeye ndio akawashambulia kuliko hata mgeni mwenyewe, kuliko hata mwenyeji Simba.
Kapiga shoot on target ngapi?
Alipiga kama 3-4 kipindi cha kwanza jigonga mwamba. Mimi nikatulia kwanza nikaangalia. Hii ni Vipers ile ambayo niliyoiona mimi au ya kule nyumbani au ni tofauti?
Hajagongesha nguzo bwana.
Nashukuru Mungu wamekuja kuonesha kitu tofauti cha ugenini, tofauti na kule nyumbani. Ila yote kwa yote nashukuru Simba, ongera yako kutoboa kwa tendo la sindano, ila asimalize maneno. Bado yule mnyama yule mwingine kule kashauriwa nyumbani kwake, kashauriwa. Kwa hivyo wote atakuja kupata matokeo wapi? Ni nyumbani kwa Simba.
Bwana, kwenye kundi la Simba na kundi la Yanga kwa ligi zao, nani ambaye unahisi yupo kwenye kundi dume?
Simba. Yeye mwenyewe anajua. Na ndio maana wakati sisi tunaanza, unajua shabiki tulikuwa tushakata moto. Yaani kwanza leo nimeshangaa shabiki wa Simba kuja hivi. Wengi tulikuwa tumekata moto, kwa sababu tulilia sana. Mimi yani nilikuwa kweli nikiangalia hata goli moja hatuna. Ushapigwa game mbili. Ila tulivyoenda kushinda Uganda kule, nikajua kumbe mpira unadunda bwana. Mungu sio Asumani, mtu kafa kwake 3-1. Usishangae wale raja wa moto ndugu yangu. Wale sio Al Ahly ujue. Wala wale sio Mamelodi ndugu yangu. Wanapiga mpira wale washenzi wale.
Ndio maana ningekwambia kitu kimoja shehe wangu mwenyewe hapo mpata jibu.
E bwana.
Ulienda kumpiga nani nyumbani kwake Vampires? Si ndio maana yake ukajichukulia tayari ushapata pointi 3. Umeshanielewa. Kwa hiyo usishangae hata Oloya akaja hapa akakupiga nyumbani, usijisahau.
Uloya yule mbovu. Uloya mbovu.
Oloya mbovu.
Uloya mbovu.
Tulia basi kwa sababu twende taratibu.
Siku ile nataka nikwambie, ngoja, siku ile kati ya mimi na Uloya nani alimiliki mpira?
Twende taratibu basi kwanza.
Ni Simba. Isipokuwa mpira ni mchezo wa makosa. Tulikosea wakatupiga goli. Lakini ukienda kwenye shoot on target tulipiga sisi kama 3-4, tena za hatari zile. Chama akiwa kwenye ubora wake kama leo kipa analala mara 4. Yaani kipa unalala mara ya kwanza, unainuka. Mtu anakuja na kulaza. Sio Chama yule aliyecheza kule. Yule Chama wa kule alikuwa wa mchongo mchongo. Chama ndo huyo hapa babangu. Unayemjua hata wewe. Hana papara, anakupelekea, anakupelekea, anakupelekea. Angalia yule bwana. Mimi nahesabu lile goli lingine, lile goli lile. Hata kama lijaingia kwa uwezo ulioonyesha yule mwamba. Kipa kalala mara hizi. Akamfuata beki wake anamwambia, mwanangu, kumbe ndo hivi Simba ikiwa hapa. Mimi sitaki kukutana na Chama tena. Kipa yule anamwambia beki. Kashika hivi anakwambia
Vipers yule unaamini kama angekutana na Yanga matokeo ingekuwaje? Nyumba mjibu, nyumba mjibu.
Sekunde.
Yeah. Vampires ni timu ya kawaida tu. Vampires ambayo mimi nilivyoiona ni timu ambayo ya kawaida. Yaani kwa yule kama kutana na Yanga mapema tu tungemaliza shughuli. Angeondoka na 3 hapa. Yaani 3 zilikuwepo bila tatizo lolote. Yule ngoja kwa kitu ambacho ulishindwa kuelewa. Wale wamekutana leo ni wabovu watupu, pipa na mfuniko. Vampires mwenyewe mbovu, Simba mwenyewe ni mbovu.
Sekunde ulipigwa wewe.
Kwa hiyo wamekutana wote wawili.
Sekunde ya 20.
Umeshanielewa?
Sekunde ya 20.
Yule kama anakutana na sisi yule, kama anakutana na sisi yule.
Hey, mara ngapi?
Mziki ule wa Maele, yule tunatetema mara 3.
Mara ngapi? Mara ngapi? Kwani siku ya wananchi wa Yanga alikuwa full house.
Yule wa kawaida tu. Wao wenyewe wote wabovu watupu wamekutana. Kama utakuamini kama wabovu watupu wamekutana, ona wala goli lao walioshinda kule. Papato papato, mtu kaingia na kichwa, mguu, nini kila kitu.
Lilitengenezwa lile
Naomba kwamba hawa wabovu watupu wamekutana. Ila yote kwa yote ongera yake atoba kwenye tundu la sindano. Ila asijisahau.
kwa Uloya
Asimalize maneno, asijisahau.
au Laja.
Pointi 6 bado hajaenda.
Kama nakutana na Laja sawa. Ila Uloya. Uloya.
Kwani leo yeye aliamini kama yule nani atapiga mpira kama ule hapa?
Uloya. Nani?
Wewe mtu Vipers ulikuwa amini kama atapiga mpira kama ule?
Vipers.
Uliamini?
Niliamini kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja.
Wapi? Sikiza kwambia kitu kimoja.
Subiri.
Ngoja kwanza. Mimi nikuja ofisini kwako mchana.
Unajua amepitia wapi?
Ngoja kwambia kitu kimoja. Nikuja ofisini kwako mchana sijakukuta.
Hujanikuta.
Ni yangu nikwambie, unajua mimi mwenyewe na kaida moja.
Huku kwenye maandalizi.
Mimi huwa nausoma mchezo kabla mchezo hujachezwa. Kuna mtu mjini nikamwambia hakuna mechi ngumu ya Simba kama ya leo. Kuna mtu akaniambia Simba anacheza goli, anashinda goli 4, nikamwambia na 10,000 wewe weka jiwe. Simba akipata goli 3 kwa mechi ya leo. Mimi kwa time mchezo nishausoma muda mrefu, kutoka mimi napenda mpira, alafu nikapenda timu.
Kwa sababu mganga kienyeji au?
Mimi nimependa mpira alafu napenda timu.
Mpira unacheza dakika ngapi?
Mimi naomba nyumba nikutafute kesho baada ya mchezo wako.
Ni hivi sijamaliza. Kesho nawaomba hawa mashabiki wasiopenda wanaopenda timu wapendi mpira, mashabiki wa Zuena FC waje kesho angalie burudani.
Ya tumekubali jina zuri.
Kina Zuena FC waje kuangalia burudani kesho.
Jina zuri limeshinda leo.
Kesho sisi brother, oya nikwambia kitu moja Nyundo.
Zuena si
Ndani ya dakika 15 goli mbili sisi tushashinda. Ndani ya dakika 15. Kama hapo kufa Mazembe.
Ngoja tuone.
Kama hapo kufa Mazembe hapa.
Ngoja tuone.
Ndani ya dakika 15 niamini mimi nakwambia. Utakutafuta mimi.
Ngoja tuone.
Ndani ya dakika 15 naomba tuwana Simba wana Yanga kesho tujazane kwa wingi, tuje kwa wingi tushangilie timu yetu. Nguvu ya wachezaji ni mashabiki.